Champagne ameonekana ni kipaumbele sana.
Siwezi nikamsema, maana nikimsema nitakuwa nimemuongeza jina. Mimi napiga ni ma hit song. Yaani Mrundi mwanajua na hit song simpig simplay kiukweli. Mimi sijaiona.
Haujaiona hii clip ya Big Fizzo anajaribu kuzungumzia hili swala la ma DJs na ma presenters kunani kusupport muziki wa nyumbani?
Nitakuwa nimedanganya.
Ila sitasapoti utumbo.
Hauwezi kusupport utumbo.
Hapana, siwezi.
Kwa hiyo nyimbo za Burundi utumbo.
Hawa kina Fariazi ma Satura mabafule manini, yani game ilikuwa liko juu.
Ile zile.
Yaani unakutana
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyowaambia bana, sakata la ma DJs pamoja na wasanii hapa nchini Burundi limekuwa ni gumzo na matatizo ya hapa na pale yanaendelea kusogea, maneno ya hapa na pale wanatupiana bana. Mimi nikaona bana isiwe mbaya sana ni kuweze kukuletea ma DJs ambao wanatupiwa lawama nyingi sana. Hawa jamaa bana wako kwenye crew au tuseme kundi ambalo linajulikana kwa jina la New Life DJs. Kama unavyomuona upande wangu wa kulia ni naye DJ Clou na upande wangu wa kushoto ni naye ndugu yangu hapa DJ Sugar. Bana, mambo vipi kwani?
Poa.
Upo fresh?
Po fresh.
Bana Sugar, uko poa?
Alhamdulillah.
Uko vizuri kweli?
Kabisa, niko strong.
Bana Clou, nataka kwanza uniambie hivi malalamiko ya wasanii unayasikia au unayapata, unayaona?
Nayapata ila sipati yote.
Haupati yote?
Maana kuna wengine wasanii wakilalamika tuone.
Kama yupi ambaye tayari ameshalalamika na malalamiko yake umeyaona?
Siwezi nikamsema, maana nikimsema nitakuwa nimemuongeza jina.
Ukimsema ila wapo mmoja wapo amesha nikusaidia, naona hutaki kumtaja, acha mimi nimtaje. Champagne ameonekana ni kipaumbele sana katika hili sakata la kuwashambulia nyinyi ma DJs.
Nimevisikia ila mimi sijaviona.
Haujaona? Ila kuna baadhi ya watu wa karibu yako wameweza kukwambia hili swala.
Wameweza kuniambia bila sikuvichukua vya hatari juu nimeona kama havina mafaa.
Haina mafaa.
Haina mafaa.
Du, haina maana yani kwa Bana Sugar, malalamiko haya wasanii kuwalalamikia nyinyi umeyasikia, umeshapata na umeshaona wapi na ni nani?
Haina maana.
Yaani mimi kimachache nimeshasikia tu ila sijayaona kivisual. Yaani kimachache nimesikia tu na nimepuuzia, maana nimeona hakuna kitu kinajenga hivyo mle ndani. Ndio maana tu yani kusikia tu nimesikia. For nothing tu.
Du. Bana, hata kwenye nani majana kama sijakosea, Big Fizzo alizungumzia hili swala kwenye stage. Kwenye sherehe za nani za zamani town pale. Nadhani clip imetembea sana, nadhani DJ Clou umeiona hii clip hii.
Mimi sijaiona.
Haujaiona hii clip ya Big Fizzo anajaribu kuzungumzia hili swala la ma DJs na ma presenters kunani kusupport muziki wa nyumbani?
Nitakuwa nimedanganya. Ila nimewahi kuona vya zamani tu.
Ya zamani alikuwa ni nani?
Zamani alikuwa na Big Fizzo anaongelea kuhusu ma DJ wa tuwe na umoja vya hivyo nini. Vya kidumu nimewahi kuviona. Anasema kwamba tuwe tunapiga ngoma zetu na ni kweli tunavifanyaga hivyo vitu. Sema anashangaa tu kuona wanaongea ongea tu hivyo.
Da, aisee, kwa sababu unajua utafiti tunafanya wote, tunafanya utafiti na watu ambao wanatufuatilia sasa hivi utafiti wanaufanya wanapokwenda kwenye mabaa na sehemu ambapo mnakwenda kupiga makaraoke na vitu vingine kadha wa kadha, nyimbo za Burundi bana ni chache sana. Yaani mkipiga nyimbo kama 10 basi moja ya Burundi.
Mimi sehemu yote napigaga mziki. Napiga nyimbo za Kirundi. Siwezi nikasema kama napigaga 100 kwa 100. Ila kama 50 au 60 kwa 100 napigaga. Sasa wewe wanataka kusikia nyimbo za Kirundi sehemu mimi nakuwa natumikia waje.
Watazisikia hizo nyimbo za Burundi.
Watasikia nyimbo za Burundi, mimi napiga nyimbo za Kirundi sana, ila mimi napigaga ni ma hit song. Sasa nikapiga tu nyimbo from nowhere, unakuta nyimbo yenyewe beat alikutengenezwa vizuri ama nasikia nyimbo yenyewe haijahiti. Mimi napiga ni ma hit song. Yaani Mrundi mwanajua na hit song simpig simplay kiukweli.
Du. Bani, Sugar, niambie kwanza umemsikia Clou alivyosema hapa. Na wewe kwa utaratibu wako uko vipi? Nyimbo za Burundi unazipa percent ngapi na nyimbo gani ambazo huwa unazicheza?
Mimi kwanza nyimbo za Burundi lazima nizipatie percent kubwa, maana ni nyimbo za nyumbani kwetu. Ila anapatia percent kubwa mziki ambao unaona unachezeka, mziki ambao unaona umechezwa kwa beat fresh. Bora basi aimbe ya kawaida, ila acheze beat lichezeke, tusikie kama alitengenezea production ya ukweli. Unaona? Maana mimi mziki wakati niko na play mziki pale, napiga mziki kwenye ukumbi wa watu, na play mziki. Sasa ule mziki unaweka hata haujahiti, ila nikiupiga naona Yani beat linachambua vizuri. Unaona? Pale inabidi niseme hii beat kweli hata kama ameimba hakuimba mambo mazuri sana, hakuimba vitu vya kusikia sana, lakini zinachezeka. Ndio maana anasema mimi kuplay muziki wa Burundi na upatia percent kubwa. Maana ni nyumbani kwanza, lazima ni support nyumbani. Ila sita support utumbo.
Hauwezi kusupport utumbo. Kwa hiyo nyimbo za Burundi utumbo.
Hapana, siwezi. Hapana. Sikusema nyimbo za Burundi utumbo, nimesema siwezi support nyimbo utumbo. Yaani nyimbo umetoa hai, yani umeitengeneza kiaina aina, yani sijui kibizaa. Siwezi nikaisupport.
Eh bana, niambia sasa wasanii ambao mara nyingi sana wewe unashindwa kucheza nyimbo zao kutokana na ubovu wa labda biti, tuseme ubovu wa nyimbo tu yenyewe imetengenezwa vibaya, ni wasanii gani?
Yaani kimachache huyu siwezi nikamtaja ngule fulani. Maana leo anaweza akatoa nyimbo ikawa sio nzuri, kesho akatoa nyimbo ikahit.
Ikawa nzuri.
Maana siwezi nikasema ni mbovu. Na maana atakuwa kweli amekosea hii round. Ila next day anakuwa ametengeneza kitu kizuri.
Okay.
Ndio maana siwezi nikasema ule au ule. Hapana.
Eh bane, Clou. Nimemsikia Sugar alivyokuwa amezungumza hapa na nimeona hapa umesema kwamba pasenti angalau 60 unaicheza nyimbo za Burundi na nyingine ni nyimbo za nje. Lakini kuna sakata ambalo sasa hivi lipo na nyinyi ma DJs mnasema kwamba ampewi tuseme hela, tuseme kama ni hela, siwezi kusema ni rushwa kwa sababu ni kazi yenu, mpo kazini pale. Kuna pesa ambayo mnatakiwa watoe wasanii kwa ajili ya promotion ili muweze kuwa mnacheza nyimbo za hivi. Taarifa hii ni ya kweli na huu utaratibu mnao au uko vipi?
Kiukweli mtakuwa amekwambia hivyo, atakuwa amekudanganya. Ila msanii mwenyewe akijitolea anasema akupe remerciement. Kiufupi aseme bana, huyu DJ anachezaga ngoma zangu. Mimi na wasanii wengi sana kibao nachezaga ngoma zao mpaka wanajulikana maklabu ambao wanatumikia, ni ile tu basi wanakuwa wajijui. Yaani kuna gisi msanii anakuwa ametoa ngoma, wewe mwenyewe DJ kakuvutia. Ega nasema DJ ni mashabiki, tunapendaga ngoma. Kama tumeamua kuwa ma DJ ni tunapendaga ngoma.
Okay.
Sasa unakuta ngoma yani ngoma kama unakutana yani imekaza. Kwanza ngoma ili DJ aipende inaomba iwe na beat nzuri, production nzuri, msanii aimbe mziki.
Biti nzuri. Okay.
Sio kuna miziki ya kulala ya kusikia watu, yani wako wanaacha kutofautisha, wako wanatofautisha. Yani hao wasanii wetu wako wanatofautisha mambo. Kuna mziki wa kusikia watu wamekaa sehemu wametulia au baa wametulia, na kuna mziki wa klabu. Mziki wa klabu sio mpaka hayo ni maneno yale.
Okay.
Kuna mziki unakutana na beat lenyewe linakuta, yani haujasikia hata maneno, beat lenyewe linacheza.
Okay.
Hata haujawahi kuingia klabu ukasikia mziki mpya ukaupenda tu ya kwanza na hujawahi kusikia kwenye radio.
Yaani hujawahi kusikia popote hiyo ipo.
Ndio ngoma tunazozipendaga. Alafu na sisi club tunakuwa tuko kwenye biashara. Unakutana mtu huku biashara make tuna play vitu venye watu wanataka ili tuingize pesa.
Okay.
Na sisi tuko mbiashara.
Okay.
Sasa sisi unakutana wewe unatumikishwa. Si ma DJ tunatumikishwa maklabu au sehemu zozote. Sio show, ni klabu. Sasa unakuta bosi wako anataka na play vitu vizuri juu watu wacheze.
Okay.
Alafu unafaa kuja unakuwa kutana sasa wewe una play muziki ya Kirundi ta play ile imehit ili watu wa enjoy. Unabisia? Kwa mfano kuna wasanii wana hit wengi tu sana, wengi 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 sana.
Nitajie kwanza maana tusiongee kwenye nani, yani kama tunawafumba macho mashabiki wao ambao wanatusikiliza. Tuambie bwana, kuna nyimbo kama hii hapa ina hiti, hii hapa ina hiti.
Kuna ngoma inaitwa Doctor ya Olege.
Doctor.
Mimi nimeipenda sana kiufupi. Kuna ngoma ya UPT jina yake Tendala inaitwa Mami. Nimeipenda sana. Ni ngoma nikiiplay, yani unaona kila hata watu unaona kama wana blue. Mbo kuna ngoma ya huyu MB Data Bucheche, kama ni Bucheche, safi.
Bucheche.
Kuna ngoma ya DJ Paul Badman, kama ni Badman na featuring ameimba na Badman. Safi sana. Pako ngoma hii hapa ya nani ya Gachugere, safi sana. Kuna hii nani ya ndo nani huyu Big Fizzo Bantu Boy pamoja na hawa Kokota, safi sana.
Kokota.
Unabisia? Kuna ngoma ya nani pale? Ni nyingi tu sana, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Sasa nikazitaja nizimalize. Ila hizo zote zinakwambia zimehit, mimi naziplay every time. Maana muda wote na play.
Okay.
Sasa mimi nafanya shangaa watu wanaenda wanabonga bonga. Labda sijui kuna mangine ma DJ kule zingine sehemu nakutana huenda wanatutukanisha. Ila sisi tuna play kawaida.
Okay. Eh bana, nije kwako Sugar. Eh bana, umemsikia Mwamba hapa alivyokuwa amezungumza hapa. Amejaribu kutaja nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo za hapa hapa Burundi ambazo zina ukizicheza tu watu wana enjoy, wanafurahi. Hebu na wewe nipe kwanza experience yako huko iko vipi huko? Ukicheza nyimbo fulani inakuwa ni vizuri, lakini za hapa za nje tuachane nazo kwanza.
Zipo nyingi tu. Yaani bila kwenda mbali, Unaona kama Nyampinga.
Nyampinga.
Ni mziki kiuanza tu chini. Hata watu wameikaa njoo ngali unaanza piga mziki kwenye club. Unaona wanasimama taratibu. Yaani bila kusukumana, taratibu. Na ikifika muda wa kusukumana kuvurugana, unaona muziki wa kina DJ Paulin. Unaona? Naona muziki ya Agura. Unaona? Ni muziki yenyewe ikifika muda wa show, yaani ni muziki inatembea kwa ritme. Unaangalia Nyampinga imeanza taratibu. Ukifika muda wa show sana, umeona ndani wa muziki wa kina DJ Paulin, Magura nini, muziki kama hiyo. Unaona sasa pako vingine vitu tunakosa. Tunakosa kama muziki ya reggae ya Burundi. Ikifika mreggae tukipiga za nje, wamepiga muda mrefu. Ikifika rumba tunakosa rumba.
Mnakosa
Unaona sasa ndio maana nasema kama ni hivyo. Miziki iko mingi tunapenda, Melana ni miziki ya bien, inaanzia chini, miziki mizuri.
Melana.
Unaona miziki tu yupo nyingi. Ndio maana Burundi sio nikasema hatuna miziki yupo. Ndio maana kama hakusikia mtu ameplay mwingine muziki.
Acha nimsaidie kidogo. Yaani hapo hiyo kitu nishakisema sana. Yaani unaona klabu watu wanahitaji reggae, wanahitaji dancehall, wanahitaji R&B, wanahitaji rumba, wanahitaji hizi ma generique, wanahitaji ma house, ma techno. Sasa unakuja kutana muziki wa Burundi, unakuja kutana pako hizi mazuke, makizomba. Yaani unaenda kwa style moja, BPM ya 95 mpaka 105. Unakutana sasa ukifika BPM ya 120 na ndio ngoma ambazo klabu. Unaona kwa mfano ile 2014 wakati wanaimba Maniko Sawa kina Fariazi ma Satura Mabafle manini, yani game ilikuwa liko juu.
Ile zile.
Yaani unakutana hautakwepa muziki wa Burundi. Satura Mabafle unaelewa. Unasema kabisa niko sawa, unasikia Lolilo na ndio ngoma gani ile? Ile ngoma mdum mdum, yani ngoma unakutana ngoma ni game limewiva kabisa.
Ile nani ile ina mdundo mdundo nani kisao ni title ile.
Sasa hivi wanaenda kwa style moja. Oh Melana nini? Sasa unakutana hautapiga zile mamelana na zile manyaminga muda mrefu. Tukiplay saa moja, saa ya pili inabidi ubadilishe, pige rumba. Warundi waimbe rumba, waimbe kila style yote, wapige ma techno, ma house, wapige ma R&B, yani kila style yote wanajua kama duniani reggae, kama reggae. Kuna unaona Warundi wanapenda ma reggae sana. Kwa kutana ma reggae Burundi ni madogo.
Okay.
Hivi kama hivi ukiniambia reggae na hiti kwa sasa ni reggae gani? Hamna.
Da, sasa yani hapo sina jibu hapo.
Hamna. Wafanye marege, wafanye kila style ili tukue tunapeta. Tukitaka kuwakwepa huku mrege tunakutana reggae ziko. Tukitaka kuwakwepa ma house tunakutana ma house zimo. Ndio utakutana muziki unasonga mbele.
Hivi lakini Champagne nimeona amejaribu kubadilika akapiga rumba kama tatu hivi au mbili hivi. Sijui umeliona ile.
Champagne kwa amepiga rumba, ila mimi kifupi sijazipenda sana.
Zile rumba ziko vizuri.
Ziko vizuri ila mimi sijazipenda sana.
Kwa nini zina kasoro gani zile?
Yaani kuna kasoro fulani mbo, siwezi nikaziponda, ila aongeze nguvu, aongeze bidii. Kila mtu anaanzaga asiye kufanya kama ameimba afika anachukulia kama aisha kuwa mlevu ya wale waimba marumba wa hatari wetu tunazoea. Ajitahidi aende anaongezea nguvu, ila nampa courage, iko na travail.
Aongeze juhudi. Okay. E bane, umesikia rumba, kuna rumba za Champagne hapa amegonga kama sijui tumemzoea kwenye ile mitikiso mitikiso yake ile. Sijui wewe kwa upande wako msanii kubadilika badilika vile, kwa sababu ndio mnataka nyinyi. Mkimkosa kwenye rumba mumpate hata kwenye nani R&B kali tu safi yenyewe iko vizuri, zouk safi nini vitu kama hivyo.
Kwanza mimi namsupport. Namsupport kwanza, ameimba rumba, amejitahidi. Ila hajaimba kama gisi tunavyotaka. Maana kwanza yeye mimi ningemsupport sana, ningemuunga mkono aimbe rumba, maana ni talent anaiweza.
Anayo ye.
Anaiweza. Sasa ajaribu sasa kufanya kiprofessional kama gisi anaona wengine wanafanya. Maana ni style wa zamani. Ndio maana sasa sio ngo ameshindwa. Labda alikuwa watu hawajamwambia tu. Ajaribu kutengeneza kitu. Kweli zile rumba ziko poa, utaiplay japo kwa mtu hata ipenda sana, utajaribu kuimix na nyingine za wa nje imependwa, watu watabaki wako kwenye movement. Sasa ndio maana atengeneza kitu ambacho kila mtu hata kama usikimix na ule mtu wako kitabaki tu kinawavutia. Ndio china kamwambia tu, naye wengine pale ameonesha kama anahitaji Burundi muziki huu kwa kila ritme.
E bana Clou, mimi nina taarifa kwamba ma DJs mmeitwa na Amicale des Musiciens. Sijui hizi taarifa ni za kweli, na wewe kama mmeitwa umekwenda kushiriki kwenye hicho kikao au hujaenda?
Mimi nimekuwa tulikuwepo wa DJ wengi, japokuwa tulikuwa wa DJ wengi sana, ila tulikuwa kama karibia 20 hivyo.
Umekuwepo? Karibia 20.
Na picha ninazo hapa.
Okay. Sasa ilikuwaje na ajenda ya nani ya hicho kikao ilikuwa ni nini hasa?
Ajenda hicho kikao kiufupi ilikuwa ni kwa kusema tujifunze ili gisi wa DJ tunaweza kwa kuwa na umoja. Hatukwenda wala kumuongelea Mr. Champagne au kuongelea ingine kundi lolote watu wenye wakuwepo au nani. Kuna watu wamefikiria kama tumeikaa juu ya Mr. Champagne au nani, wala tujakuwa na muda wa kuongelea Mr. Champagne. Unabisi. Tumekuwa tumejiunga, tunasema sisi kama wa DJ panahitajika kitu gani ili tuwe na umoja na tufanye kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Ndio vitu tuliongelea sana sana. Mengi zaidi siwezi nikaongea juu ni mambo ya tumeongea ni bado angali hatujatoa nje.
Ni kidogo bado angali hamjatoa nje. Okay. Na umuhimu wa hichi kikao ni wewe kwa mtazamo wako ni upi?
Hiki kikao kisi nimekiona kitakuwa na manufaa siku ziko mbele. Kitakuwa na manufaa sana maana ni kitu unajua kila siku kwenye nia kuna njia. Wanakuambia kama Mkirundi wanasema urutoki rumwe ni rumena.
Rumena.
Urutoki rumwe ni gwima rugi.
Endelea.
Mbo. Alafu hicho kikao kifupi ni cha kuleta umoja. Umoja kila siku ni nguvu. Yani yangine mtajuaga tu, kuna siku tutawaita.
Hivi hakukuwepo ile swala la nani ili lile la ambalo lina trend sasa hivi, muziki wa Burundi na muziki wa nje? Halikuwepo.
Tuliliongelea sana kuhusu gisi ma DJ tunastahili kuplay muziki ya Burundi. Na ndio tumeweka kipao mbele kusema kuplay muziki ya Burundi. Na kuna watu wengi wameongea sana kuhusu hiyo maswali, wakasema na sisi wamoja wakasema itilafu ze wanaona, na hizo itilafu ze ndio zinishamaliza kuongea hapa. Wamoja wamesema tunakosa marege, tunakosa mahouse, tunakosa ma R&B, tunakosa mazuke, tunakosa makizomba, yani kuna style nyingi sana.
Okay.
Unabisia? Hakuna. Afu na wengine wakaomba sasa wa producer wakaze sana, watengeneze biti za kushiba. Watengeneze biti za kushiba na wao wanatafuta ma DJ kuhusu wa kuwasaidia, wa kuwapa ushauri.
Kwa wasanii kuwapa ushauri kidogo nini?
Juu unaona si ma DJ ndio tuna play muziki. Sasa kama tuna play muziki, maana yake ingekuwa vizuri zaidi wakimali, yani kama msanii umetoa nyimbo yako, unatafuta hata ma DJ wale unajua wale wa DJ wanajua vitu. Sio mpaka waniite mimi. Ila mimi watataka nimsaidie, nitamsaidiaga. Juu maana kuna wengi sana wasanii chaga wasaidia kwa hicho kitu, na nikaona ngoma zao zinakuwa ni nzuri kidogo. Juu si ma DJ tuko na ure muzikali. Unakuwa unajua kama beat limeshiba, unajua kama hii ngoma itachezeka, iko na beat la kisasa nini, Ama unakuwa unasikia kama ameimba ila kuna kitu fulani kamekosa ili muziki unoge. Vitu vya hivyo vitawasaidia sana.
Okay. Bana, nadhani tumeshachonga mengi sana. Bana Sugar, nataka tumalizie malizie. Ni kitu gani ambacho sasa hivi kifanyike ili tuokoe hili jahazi? Muziki wa Burundi wasilalamike na wateja wenu wasilalamike. Tufanye kitu gani?
Kwanza kwa kusema muziki wa Burundi wasanii wasilalamike na sisi ngambo za DJ tusilalamike. Panahitaji kwanza ushirikiano.
Ushirikiano cha kwanza hicho.
Yaani hicho ushirikiano kati ya wastar wa musicien na wa DJs.
Okay, kitu
Sio mimi niko DJ nikutafute wewe tusaidizane kitu fulani utake kunionyesha kwamba umevimba. Unaona?
yani wewe kama ni star sana.
Na mimi sio uje uniambie anataka muziki wangu una play au jaribu kupiga muziki ya kwangu sehemu fulani nitaki kukuonyesha kwamba haifai. Hapana. Tunahitaji tuwe kitu kimoja kwanza. Alafu baada ya kitu kimoja tukiwa wawili, una idea ya kwako na idea ya kwangu. Kwa hiyo tukiwa wawili sasa tutatoka kwa ile idea yako na yangu, tutatoka kitu cha kujenga. Sasa ndio chenye kaomba tu ushirikiano kati ya sisi na wastar. Wastar wa kule, wastar wa huku, tuwe kitu kimoja kwanza. Alafu mengine kwenye amani atakuja, itawezekana tu.
Yatakuona. Okay. Yes. Bana Clou tu naomba uongezee kwenye ile ambalo amelizungumzia. Tufanye kitu gani wasanii wa Burundi au mashabiki wa Burundi wasilalamike kwamba nyinyi mnapiga nyimbo za nje, na vile vile nyinyi wateja wenu, kwa sababu nyinyi mko kibiashara kama mlivyosema. Wasilalamike wateja wenu, kumrazi wateja wenu wasilalamike kwamba bana mnatuletea nyimbo mbovu. Tufanyike kitu gani sasa?
Kwanza ningeomba kitu kimoja. Mashabiki wa muziki wa Burundi, Warundi wote wafanye nguvu, wawe wanapenda kitu chao. Hicho ni cha kwanza. Juu maana kuna Warundi wengi nishagaona hapa, yani kama hajajiposti kamziki ka bongo ka kibongo huko au ka Kinyarwanda au ka wapi huko, unabisia hata ona kama yeye ni koneseri. Washabiki kwanza waanze watupende, wapende vitu vyao.
Okay.
Juu wakianza kupenda vitu vyao vitatupa sina nguvu na sima DJ kusema tu play vile vitu. Alafu cha pili, wasanii nao wafanye nguvu, waongeze nguvu.
Kwa kuimba, kwa kushirikiana na ma DJ, unabisia ili mziki ufike nafasi. Cha tatu, Warundi wajifunze kuna nini? Wajifunze tuseme kuwa na roho ya ushirikiano. Kwa mfano unaweza msanii anaweza kanitumia link. Nikachukua hiyo link nikaisambaza kwa watu. Unakutana mtu umemsukumia link, pahali I play anaanza kuambia mambo sio yenyewe sio nini, na umemtumia kitu cha Burundi, ila ukimtumia cha nje unaona kama ndio ile nimekuambia kama wasanii nao ili Warundi wawapende, waangalie chenye Warundi wanapendaga. Kama Warundi wanapendaga madance, wawe muziki zao wanafanya. Teddy anatoa muziki umoja kwa mwaka, ile muziki wenye ametengeneza vizuri, amefanya clip video nzuri, itamvutia kila mtu wote. Afu na muziki zao wasanii wanazipeleka kwa TV international. Juu kuna watu kama hapa town unakutanaga hawaonage hata television za Burundi au za wapi, wanajiangalia ma TV za huko nje. Zile TV za nje na wenyewe wako wanawapata. Juu akimuona akimkwepea huko anamkuta kule, anamkuta akasema kumbe yule jamani star.
Anamkuta kule.
Unabisia. Alafu kingine nacho, hao wasanii wajaribu kuwa na upendo. Wasijifanye kama wenyewe ni mastar, yeye ni mastar. Sina si ma DJ ni mastar. Kwanza unajua kama si ma DJ tunakuwa mastar mara nyingi sana kuliko wasanii wengi wengi. Unakutana msanii unamtumia kitu cha kwako cover, hata cover. Na unamplay kila siku club, unamtumia cover. Na anakujua, ameanza kuimba na kusikia ni DJ fulani. Unamtumia cover, anaweka. Haposti. Watu posti juu msanii akiniposti mimi sehemu fulani tapigia club, nikiplay ule muziki wake na yeye atapata chata. Ila anamtumia cover, bana nitatumikia sehemu fulani, nakaribisha watu, anaichukua, anasoma, anaacha.
Unaachia.
Afu anataka mimi nimposti. Yaani umoja ni nguvu. Yaani yeye kama mimi simu ni yangu mimi. Nimenunua pesa yangu na megani zangu. Nikitaka naweza kumposti ama nisimposti. Ila kama yeye anataka msaada kwangu, na yeye nipe msaada. Au kwa unajua kama tunapaswa kushirikiana, tusaidizane.
Yaani tumsaidiane.
Sio ujione ngweti mimi ni nani, nikikutumia kitu wewe hauweki.
Okay.
Simu na mimi ni yangu, utakuwa nitumia kitu naweka. Sasa jiulize mimi nina sehemu natumikia klabu. Unakutana na washabiki kama 500 wanakujaga hiyo sehemu au 600. Wewe si kama wewe ukiniposti, mimi nitakuwa nakumbuka kwenye muziki wako. Nasema huyu jamaa anakuwa ananiposti. Tena watu wamekuja wengi, nienda nijua ameposti, ameweka kustati yake kale kafa kangu. Tena wale watu watakuja nikiplay muziki wake na yeye anapata, yesema ndo anafaidi sana. Ile unakutana sasa msanii hata siku moja hata yangu eti ngomsana na kuita DJ bana, DJ nimesikia kama klabu yako imevuma. Bana tukutane hata sehemu basi tuchangie. Wana masehemu zao, wana watu wao wanaitaga huko kama ni madem kama ni manini. Alafu baadaye wanakuja kutupigia makelele. Wao wanatuita tuchangie, upendo ni kuchangia. Wao wanatuita tuchangie na sisi tuwe tunawaita tuwe na undugu, tuwe na umoja, tuwe na urafiki.
Sawa raise.
Juu mtu hawezi kupenda kama umpende. Bitatusaidia na ndio ile kuchangia ndio panakuwa ka kitu cha kusema kushauriana, tunasema bana brother, huu muziki wako ulitoa ni mzuri, ila kuna kitu kama fulani wa kukosoa.
Kuna
Unabisi kuna kitu fulani wa kukosoa. Unakutana sasa yeye anakutumia tu tayari muziki umeshaisha. Na kuna kitu kingemshauri akakaweka ndani kakasaidia kwa ule muziki wake.
Akasaidie.
Ndio hivyo. Wakipandisha majina yetu na sisi tutapandisha majina yao. Tusaidiane, tushirikiane, tuwe na upendo.
Okay.
Ndio kimoja tu.
Bane, swali la mwisho nataka nijue ni New Life DJs mpo vipi na mnafanya kazi vipi? Mko wangapi?
New Life DJs tuko wengi, tuko kama wanane.
Mpo wanane.
Pako mimi DJ Clou, pako DJ Sugar huyu hapa, pako DJ Lion K, pako DJ King Louis, pako DJ Quincy.
Okay.
Na tuko na mwanamke mmoja hivi.
Mashallah.
Tumemuita DJ Laren.
DJ Larene.
Na pako tuko na MC wetu.
Okay.
Tamwambiaga siku ziko mbele tuko naye MC. Unasia tuko kama kundi, hapo tuko na Tendala ule msanii ambaye anaimba mwa hiyo kundi yetu.
Kwa hiyo mwenyewe msanii ni yeye DJ au ni yuko kama msanii tu?
Anaitwa Tendala. Ni msanii ila yuko New Life DJs, yani tunamsaidia kumsupport.
Okay.
Na ukisikia biti zake yeye dogo anatumika vizuri kuliko wasanii wengi wameshakuwa na majina.
Okay.
Kwa sababu nini? Tuko tunamsaidia ku studio, tunamwambia bana hii weka hivi, weka hivi.
Weka hivi, weka hivi. Okay.
Mwana anataka kusikia kama msanii anatumika, ingie kwa channel yake, ataona ni $10 tuandike tu $10, $10.
Inaitwaje? Okay.
Atapata nyimbo yake moja inaitwa Real Love, ingine Mami, na hivi soon kuna nyingine tutaachia.
Okay.
E bana, mmetisha sana kwanza, sababu naona mlichokizungumza bana ni kile ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kusikia kutoka kwenu. Ba, shukrani sana kwa muda wenu ambao mmeutenga kwa ajili ya platform show. Vile vile hata muda kutoka nyumbani mpaka hapa, kwa hiyo sio kitu kikubwa, sio kitu kidogo sana.
Wana si shukrani kuona mmeweza kutukumbuka kutuitisha hapa. Kusema mtupe na sisi tumechukua muda wetu na mwe mmechukua muda wenu. Tungesema tu shukrani kwa nyinyi na nyinyi tunawashukuru sana.
Okay. E bana, shukrani sana.
Shukrani na nyinyi pia, na naomba msimalizie hapa tu, hata next day mkituhitaji tupo.
Okay, e bana, sisi tupo kwa ajili yenu, maana tukiangalia kitu ambacho kina kiendi sawa lazima tutawaita tena.
Tunashukuru sana.
E bana, ndugu mtazamaji wa Platform Show, e bana, mimi sina la ziada kama ulivyosikia hapo, nadhani umeelewa kile ambacho kinaendelea sasa hivi na habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na popote pale ulipo mitaani kwenu, maubishi hapa na pale wa kusana ma DJs kucheza nyimbo za nyumbani kuliko sije. Kwa hiyo unaelewa. Kwa hiyo niseme tu kwamba asante sana kwa kufuatilia kipindi. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, ila nikukumbushe tu kitu kimoja. Sehemu pekee ambayo unaweza ukapata msusi ambao umeenda shule kwa ajili ya afya yako bora, e bana, ni hapa Casablanca. Ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata wali ambao umepikwa kia tuseme asili, uswahili mwingi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo usisite, kuna namba ambayo ipo kwenye screen yako hapo, unaweza ukawatafuta, ukawapigia, ukatoa oda yako, ukaja kuchukua mzigo, ukaenda magetoni ukapiga msosi wako, au ukalia hapa hapa, inakuwa umetisha zaidi. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, ala nyuma ya kamera nina mdogo wangu pale Classic Bilali, ndio anakupa hizi video ambazo unaziangalia sasa hivi.
Platform Show. Platform Show.